Tena tuwemo hemani mwake. Naomba ufunike macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, asante maana umetupa kibali tena tuwemo hemani mwako wakati na saa Kristo. Tunapoanza kipindi hiki cha sifa, Kristo anza pamoja nasi, tuhudumie mahali hapa, Mungu wetu uliye mwema. Tunajiacha mikononi mwako, maana utakuwa pamoja nasi kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amina. Amina. Bwana asifiwe. Karibu kwaya Ebeneza kwa wimbo mmoja.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Kabla sijaendelea, naomba tujaze darasa letu likae vizuri. Uliyekaa nyuma bila sababu za msingi, niombe usogee viti vya mbele. Mamusa huko mbali sana, naomba usogee huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mngekuwa na nyinyi mnasimamaga huku kwa ajili ya kuhubiri, mngekuwa mnaona sura inapokuwa imekaa vibaya. Viti vimetawanyika, watu wako mbalimbali. Bwana apewe sifa. Kama huna sababu za msingi za kukaa nyuma, unasogea huku mbele. Haleluya. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Naye ndugu yetu hapa nikukaribishe utusalimie. Karibu. Njoo tusalimie. Maisha yako, maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa ndugu Robert Mashaka, natokea Veyula, na pia na mimi ni ndugu yenu katika kanisa hili. Kwa siku ya leo nimepewa kibali na Mwenyezi Mungu kufika mahali hapa nije niabudu pamoja nanyi. Bwana Yesu apewe sifa. Na amani. Kama una amani, punga mkono kwa Mungu. Mbarikiwe, mbarikiwe na Bwana. Asante. Nashukuru.
Barikiwe. Haleluya. Amina. Basi muda huu nimlete baba yetu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Tunashukuru Mungu tumerudi tena baada ya kwenda kupumzika. Tumerudi, Mungu ametusaidia tuje. Haya, naona hatujasogea kabisa mbele. Samahani kwa usumbufu, lakini msogee mbele. Hivi viti hivi vya mama yangu hapa, Salome hamia hapa, mtumishi wa Bwana. Na mama Felisi anakuja kukaa cha pili yake cha katikati. Haya, hapa mama Dani kwa sababu amesema anakaa kule, anakaa hicho hapo kwa Sagudi kushoto. Jina umejitaja amesahau. Robert Mashaka, karibu sana. Amen. Nani huyo mtakatifu wa Bwana? Huyo mkono. Hebu tuombe kwa matoleo yetu. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru. Pokea sifa tena na shukrani Bwana kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watumishi wako Bwana wametoa tena. Wabariki wote walionyosha mikono na kutoa pia kwa hiari mioyo yao. Bwana apokee baraka siku zote wanazoendelea kuwepo katika uso wa dunia hii. Mungu, wana majukumu mengi wanayohitaji kuona mkono wako, na Bwana umeahidi kuonekana kwa watu hasa wanaokutafuta kwa bidii. Umesema watakuona. Kwa sadaka hizi Mungu kaonekane tena ukiwatetea na kuwapigania. Tukiomba hivi katika jina la Yesu, amen. Asubuhi tulikuwa tunazungumza habari ya kutoa na tukaona kutoa ni kupanda na kupanda ni ili tuvune, lakini jioni hii tutasema mpeleza Mungu hapa chapo, kuombeana katika maisha ya sasa, kuombeana katika maisha ya sasa, kuombeana katika maisha ya sasa. Mama nani hujaanza kuandika? Kuna jambo hili nalo tujikumbushe habari ya kuombeana. Kuombeana kitu tumeongeza pale katika maisha ya sasa. Kitabu chetu tunaanza nacho Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16b. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16b. Tunazungumza habari ya kuombeana.
Kuombeana katika maisha ya sasa. Tunasoma maandiko kwamba wenzetu siku zilizopita walikuwa wanaombeana katika mambo kadha wa kadha. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16b. 16b.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16b. Msidanganyike.
Ni sawa kweli. Yakobo sura ya 5, twende ya 5 16b. Eti pale jaribu kucheki. Mdogo katika maisha ya sasa haya ya imani, kama hakuna kuombea, yaani wewe hapo ukasema ngoja nimuombee fulani na fulani nimuombee fulani na fulani anamuombea fulani, asema mnapofanya hivyo mnaponywa. Mungu anapenda tuombeane. Tuko pamoja? Wakati wote ambao wanatoaga mimi ushuhuda kwamba siku moja Mungu aliniambia Jumaa moja zamani katika maombi ya kufunga ile saa 12 nakuja kanisani, saa 12 nakuja kanisani, saa 12 nakuja kanisani saa 10. Nikaja na baisikeli yangu hapo katika kanisa, nikasikia sauti ya sasa, ndugu yako, shemeji yako anaumwa sana, na kwa sababu anaumwa sasa ana siku nyingi, unaona maelezo anayapata tu hivyo hivyo, ana siku nyingi anaumwa, yuko nyumbani. Kwa nini anaumwa? Anasema pale alipo, na hasa jioni hiyo. Sasa jioni hii utakapoondoka kwenda kumwombea, utamkuta amekaa sebuleni kwake kanyosha miguu, na katika kule kunyosha miguu, mguu wake wa kushoto wa kushoto na mkono wake wa kushoto kuna lijitu jeusi ti, halina mavazi hata kidogo, na lenyewe sasa hilo lijitu mkono wake wa kushoto limeshika ule mguu wa kushoto, mkono wa kulia wa lile jitu limeshika mkono. Kitendo hicho tu cha lile jitu kumshika mguu na kumshika mkono, yeye sasa ni mgonjwa. Huyo shemeji yangu yeye sasa ni mgonjwa sasa kabisa, hawezi. Wenzake anaenda kwenye shughuli, anabaki. Ana mgonjwa hawezi kukaa kwenye kiti, wakati mwingine anataka labda ametandikiwa kwa kitu, amekaa amenyosha miguu. Sasa budi wewe njoo simama hapa. Mkono wako wa kulia wa kushoto shika mguu. Hivi na ilikuwa limeinama kama sabuni hivyo. Mkono wako wa kulia shika mkono wake wa kushoto. Kwa hivyo tu. Kwa hiyo alipokuwa ameshikwa hivi, yeye sasa huyu ni mgonjwa. Halimpigi wala alifanyeje? Imeshika, yani limemgusa na halina vurugu yoyote. Si maajabu. Hamna wala alimpigi kichwa hivi wala alifiki, yaani kama limetouch. Lakini yule shemeji yetu amekwama mambo yote, analia mgonjwa. Mume wake sasa, basi mke wangu mgonjwa, anakaa tu ndani. Watoto wanasema mama yetu mgonjwa, anakaa ndani na ni siku nyingi. Alafu mimi sikujua, aliniambia ni Roho Mtakatifu, nikiwa kwenye maombi, asema sasa ukishamaliza hapa kuomba utoke hapa moja kwa moja mpaka hicho kijiji cha pili. Tunajua ibada jioni inaisha saa 11 na nusu au 12. Na nimepewa task hiyo kwamba utakiwa kuondoka na kibaiskeli. Wamesema tu amen, kibaiskeli kiko wapi? Nafika kule nyumba ya kimya, watu wote hapo kasoro huyu, lakini nishapewa maelekezo, hodi.
Ilikuwa nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haina maswali eti unaumwa nini, maana nimeshaelekezwa kabisa. Kwa hiyo na ukifika pale wacha hata kushika kichwani. Yule mgonjwa usimshike wewe kichwani wala wapi. Ukifika wewe simama na wewe, na mimi kama nisimame tu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza kuombeana, si ndio? Sasa basi wewe mgonjwa pale, huyu hapa sasa. Ili jamaa lenyewe limefika alishtuki. Efumba macho. Nikaanza katika jina la Yesu Kristo toka. Ya pili, ya tatu, ya 10, ya 15 limefanyaje? Limeinama. Hebu mwambie mashetani huwa magumu kujisalimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashetani huwa magumu kujisalimisha, lakini lazima afanyeje? Yajisalimishe tu. Na niambia wewe uombe, omba hivi mpaka utakapoona limeachia. Alafu wewe ondoke. Akemea, kemea, kemea, baadaye nikaona hebu kuachia baba. Alafu na utoweke ondoke hapo. Basi. Ule ilikuwa jeusi hadi na mavazi. Unajua kwenye ulimwengu ule wa roho kuna madudu ya tisha. Wewe vipi bado huduma? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikamwambia wewe sasa kubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi. Sema maneno haya. Kama yale niliyosema ile mwingine alishtukia, lakini akasema yule. Nikamwombea nikamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaja siku ya pili. Anasema yaani ulivyoomba siku ile, ulivyoniombea na huu uvimbe wa hapa umepotea, anafanya hivi peusi tu, pana alama tu ya mzunguko, lakini uvimbe umeondoka. Haya bwana. Yule mama kwa sababu alikuwa na sina alikuwa anamjua Yesu. Pagani tu. Sasa baadaye akajua mimi nimeokoka, akateremkia hapa Msalato, kona zingine za huko mitaa ya huko. Akaishi, baadaye akajichanganya na hiyo Yesu hakushika tena. Lakini miaka iliyokuja tena alimjua Yesu, mpaka sasa hivi alimjua Yesu na ameponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuombeana ni jambo muhimu sana, hasa wakati huu tulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mwambie mwenzako, yako mamnyama mengine huko kwenye ulimwengu wa roho. Mmoja alikuwa na gari yake akiiwasha, haiwaki. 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 Kumbe ni mnyama kama hilo limeenda kule kwenye bonnet. Sijui lilifunguaje, maana kuna roki. Gari ile ilifungue kule, kuna kitu fulani huko unafanya hivi, ndio unaenda una press tena kitu unafungua. Sasa akakuta nimeingia mule, nimekalia hizo starter zote za gari, vitu vinavyounganisha gari iwake hamna. Sasa tutarudije tena? Walikuwa wamesafiri wameenda baharini, walikuwa na ubatizo, gari limegomea huko. Walipokuwa wamejaribu, wakaona ngoja tuiombee hata hii gari. Jamaa, tutaombea hata kila kitu. Kwanza nisije nikasahau wale wote wenye vyeti vyao OG vya taaluma zao, ukipenda wewe beba kama lete hapa kwenye madhabahu hii hapa, alafu kama unataka hiyo kazi tutaviwekea sisi mikono hivyo vyeti. Hapa tumeombea wengi, sasa hivi watu ni maafisa wengi. Hiyo nimeona niliunganisha hapo, ulete, tutaomba hapa, tutapiga mikono alafu tena navichukua saa hiyo hiyo na wewe unarudi navyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina la Yesu, kama kuna roho nyingine huko ndani, adui ni toka. Ashangaji tu inatoka kama ni mtu kwenye bonnet lile la gari. Ombeana. Lengo la kuombeana, Biblia inasema tupate kuwa salama. Hiyo moja, tupate kuwa salama, lakini una expand pale, unaongeza, sio tu salama, baraka, kila kitu tunapata Kama Bwana atatusaidia kuombeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tuone katika Mwanzo sura ya 18 Ibrahimu aliomba kwa ajili ya ndugu yake Lutu. Ibrahim mfano hapa, mfano wa mtu aliomba kwa ajili ya mtu mwingine, Mwanzo sura ya 18 mstari wa 23 hadi wa 33. Hapo katika Mwanzo sura ya 18 mstari wa 23 hadi wa 33 utaona neno linaonyesha vile Ibrahim mtu wa imani. Unajua maombi sasa, kuomba kwa mwenye haki. Sio tu kila mtu anaweza kaomba. Amani Bwana asifiwe. Amen. Kuomba kwa mwenye haki. Hasa hapa anasema Ibrahim ni baba wa imani. Wakapita wageni siku moja kwake. Ni malaika wametumwa kwenda Sodoma na Gomora kuangamiza. Sodoma na Gomora ndiko ndugu yake Ibrahimu alikoenda baada ya ile vurugu ya wachungaji na mifugo yao. Ibrahimu akasema sisi tu watu wa Mungu, pasiwepo ugomvi kati yetu. Wewe Lutu, hebu angalia hii nchi tunayokaa. Angalia kwa macho yako kabisa, au uende ukasurvey, uende ukafanya utafiti. Wapi unaona pana kufaa na mifugo yako uende. Watu waliokoa dhambi, yani ni kama leo unavyoona tunaishi hii eneo la dunia, mitaa yetu tunaoishi, vijiji vyetu tunavyoishi, tunaishi maeneo hatari. Hebu sema naishi mimi kwenye eneo la hatari.
Naishi kwenye eneo la hatari.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani maeneo hii tunaishi kwenye eneo hatari. Sasa na Lutu aliishi hivyo. Watu wa kule, Biblia inasema walipenda sana Sodom. Mapenzi kinyume na maumbile. Kulawiti hii anasema na wengine waliona ni kama vitu vizuri tu na madhambi mengine mengi. Kwa hiyo Mungu alikasirika akaamua kupeleka kiberiti teketeze hiyo miji. Tuko pamoja? Sasa siku hiyo wanapita wanaenda kwenye safari hiyo kule kwenye nchi ya Lutu. Biblia ukisoma vizuri inasema Lutu alikuwa anakaa, anatoka hata nje ya ule mji wake, anakaa anaangalia jinsi watu wanavyoendelea na mambo ya dunia. Anaangalia, anasema anajisikia maumivu kwenye roho yake sana. Kama unavyoona leo, si mambo mengi yanafanyika. Jamani, hebu sema mimi ni kama Lutu. Kwa hiyo mara kwa namna hiyo unaishi kwenye hatari hatari hivi. Sasa Lutu akaishi namna hiyo. Biblia inasema alihuzunika kwa tabia za watu wa siku hizo, lakini Mungu akatuma malaika waende wakateketeze ule mji. Wakapita kwa Ibrahim. Ibrahimu akawahudumia. Ndio ile tumesema ukiwa na vitu wape watu vitu. Wale watu walikuwa wanapita tu. Akaanzia karibu ni ndani. Wewe mama, andaa mikate vizuri. Ilikuwa imepikwa, sio ikakimbiliwa dukani, na sijui. Au ilikuwa iko kabatini, jikoni kwao au wapi? Yaani ni kuchukuliwa tu. Ni kuchukuliwa tu na kuandaa meza. Nyama nzuri zikaletwa pale. Watu wakala wakafurahi. Wakati wanaaga wanasindikiza, unapotembelewa na mgeni muda wowote, yeyote, umtoe nje anapoondoka. Jamani, Bwana asifiwe. Labda wewe unaumwa tena ule wakupa uji hapo ukiwa umelala, lakini hata kama wakujikongoja ni moja mazoezi. Uinuke useme ndugu yangu umenitembelea, twende hata utoe nje. Anaposema utoe nje sio ufukuze. Hebu haya, wewe ndani, wewe funike vitabu na mabaraka, funike vitabu. Mgeni hapo ni nani? Si unaona jamani, tumpigie makofi. Anawatoa wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wageni wanakuja jamani, Mungu, tunaenda basi.
Mwende tu. Mwende, tabia mbaya. Bwana asifiwe. Wakati sasa anawatoa anawasindikiza nje, ndipo wale watu hivi tumfiche Ibrahimu mambo tunataka kufanya kule, wakati yeye huyu tumemuona ni mtu mzuri, anaweza kufundisha hata watoto wake habari za kumcha Mungu. Akasema sifa nyingi. Sasa Bwana, sisi tunaenda hapa tunapotuona sisi ni malaika, tumetumwa, tunataka kwenda Sodoma kule na Gomora, na kule tuende sisi kuwatembelea tu, tunataka kwenda kuwasha moto na kuteketeza watu na vyote walivyo navyo. Wakaenda. Ibrahimu akasimama. Unajua Ibrahimu maisha yake alikuwa pamoja na Mungu. Biblia inasema akasimama akali amesimama. Na koti pale kwenye maandishi nilipokuambia hapo mwanzo. Akasema akali akisimama mbele za Mungu, akasimama akaanza kuomba. Hebu twende pale soma.
Mwanzo 18 mstari wa 23. Ibrahimu akakaribia akasema, Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu?
Sawa. Utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu.
Huenda wakaapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu, wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu? Hasha. Mhukumu ulimwengu wote azitende haki? Bwana akasema,
Mungu sasa anajibu maombi hayo.
Nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
Alafu mjini ndio mara nyingi maovu mengi yanafanyika. Hapo chukulia mjini site kabisa ambapo ni mjini, lakini pia mjini kwenye mji wote kwa pamoja. Akasema nikiona huko mwenye haki, rudia tena.
Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
Sawa. Sawa.
Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano?
Sawa.
Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda akaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema huenda akaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona huko 30. Akasema, tazama nimeshika. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda akaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahim, akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya Ibrahim mbele za Mungu, alishaambiwa kule wanapoenda wale kufanya uharibifu, yuko ndugu yake Lutu ya Ibrahim. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 27, sura ya 19 mstari wa 27 hadi 29. Uone matokeo. Wameondoka hao huku, moto umewashwa nyuma. Ibrahimu naye akiwa kwake kule tu kwake, alifanyaje? Huyu mistari inazungumza. Alifanyaje? Ibrahim alifanyaje?
Ibrahimu. Mwanzo 19 mstari wa 27.
Sawa.
Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana.
Siku ile alipoombea pale, alipokuwa anafanya maombi,
Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora,
akatupa macho huko Sodoma na Gomora, akaangalia
na nchi yote ya hilo bonde,
na hiyo bonde ambayo ndugu yake alikuwa ameenda kulisha, akaangalia,
akaona, na tazama, moshi wa nchi ukapanda
anaona moshi. Anaona nini jamani? Moshi wa nchi unapanda
kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu.
Biblia inasema Mungu alimkumbuka nani? Alimkumbuka nani? Ibrahimu aliyefanya nini? Kumwombea nani? Ndugu yake. Mwashamba hapa amesemaga yeye Anaomba baba na mama waje wafe katika nini? Yaani wakifika hata umri wa kufa lazima wapokee nani? Hivi umewahi kusikia ushuhuda wake? Umeona hilo kuombeana. Yaani hapana. Yaani kwa sasa hivi ni kama tu wanamuona na wokovu wake na nini hawaelewi. Lakini yeye naye anasema Mungu, mimi naomba. Hakika itakuwa kama anavyoomba. Bwana sifiwe sana. Mungu anakumbuka Ibrahimu, sio anakumbuka Lutu, anamkumbuka Ibrahimu alafu anamtoa nani? Lutu pamoja na familia yake kwa uhuru, au anaangamiza. Bwana sifiwe sana. Jamani, tuko pamoja mpaka hapo? Amen. Tunazungumza habari ya kuombeana. Sasa sijui unajua kuombeana ni muhimu kuliko kusemana. Eti. Bwana asifiwe sana. Kusemana, kufyoleana huko hakujengi. Lakini kuombeana ni muhimu. Kwa maneno tu haya machache, mimi hata nisiendelee sana. Kwa maneno haya machache uelewe umuhimu wa kuombeana. Tuombeane. Tuko pamoja. Muombee mwenzako. Mungu ataangalia wewe maombi yako yamesemaje. Kwa hiyo atatenda kama ulivyofanya nini. Kuna mtu mmoja alikuwa anaombea mzazi wake. Penda sana mama yake. Akasema, Mungu, naomba kabisa mama yangu aishi miaka mingi, asife. Asife. Miaka mingi inaenda 90, 100, 100 na kidogo. Meno yale yote macho kwa mama yake nguvu za kuinuka nguvu za kutoka nje magonjwa ya uzeeni yameingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imekuwa tena kama tabu. Unajua uzee haufai. Anasema tu uliingia nini? Au chezea nini? Ujana halafu fainali uzee. Yaani uzeeni mtu anatamani. Unajua zamani watu walikuwa wanaishi akishakuwa mzee na nyumba yake. Si unaona bibi yuko hapa. Kule ana mji wake ametumikia bado kijana. Bibi yetu Bibi Petua. Ametumikia bado kijana, amesoto maisha. Lakini uzee ukishakuja. Bibi anasema ulikuwa unajifunga nguo mwenyewe. Ataanza kufunga hivyo, atakupeleka kule usikotaka. Nao kutoka huko aliko nyumba zake kaacha kama nani? Wamemstoa hapa. Si umeona? Kwenye uzee kuna mambo mama makacha wewe mama yangu. Sasa utakuta namna hii. Siku moja nimeambiwa kwenye kati, yaani nyumba yangu kule, nyumba zangu, yaani hapa sasa sijui nikasema, mama tulia. Tukaja kufika hapa. Anakumbuka. Nikusema uzee ni tabu. Siku moja mama mmoja alikuwa pale Veyula. Mwanae kamtoa mbali, anakaa naye mama ameenda umri mzee, kwa bibi. Sio bibi mwenye nguvu, bibi ambayo sasa kwa kweli hata kichwani zinaachia, zinashika, zinaachia kama nyaya fulani za umeme. Sasa wenzake wakainjika maharage. Wameinjika maharage. Tena jioni jioni ya jioni. Imefika mpaka saa 12, saa 1 yameiva. Kaja mtu mmoja ile anamsindikiza mtoto wake wa kike, amtoe nje huyo kidogo, wanaongea mpaka kufika kwenye minara, akasogea kwenye nini? Kwenye jiko aanze kuunga nini? Zile mboga za maharage. Mwaga kule, mkaa umekolea, kata kata kitunguu, mafuta, chukua ile lays zile, kuna mafuta kama mliyakuta yale. Lays yale kwa makubwa, mazito. Kakata ile ya kutosha bibi wa watu, katumbukiza vitunguu chap chap na maharage kutumbukiza. Anakuja yule mtoto anakuta tu ndio meno yale hamuna, anakoroge. Anafika Mama wa watu anakuta yeye ndio ana. Sasa swali la kwanza, mafuta umeyapata wapi? Kwa sababu mafuta alikuwa ameweka chumbani. Mafuta mama, unaona koroga hii, mafuta umeyapata wapi? Akasema haya, kuja kuonyesha lile kopo la nini na mafuta ya kupaka. Halafu ni jioni, ujue na bajeti za Kitanzania. Sasa huenda ndio ilikuwa imepangiliwa sasa saa moja hiyo na zaidi, anafanyaje? Yanalika haya eti naweza kuosha. Haya ni mambo ya utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema saa hizi tumkumbuke Mungu wetu, bado tuna nguvu. Wengine walizeeka, anataka kutoka tu hata hana nguvu. Yaani akiinuka anaichojoa hivi anaitupa. Atasema vipi? Nasikia joto. Sasa tena naenda hapo nje. Sikia joto, naenda nje. Mzee haelewi kabisa. Mke wangu bwana mimi anachekesha, anasema wewe, mimi mchungaji bwana, nataka kwanza nikitaka kwenda mbinguni nisiugue magonjwa mpaka watu wachoke kunihudumia. Alafu pia sitaki kuzeeka sana. Huyu sasa ile aliomba vile mama ile amezeeka mpaka imekuwa tabu. Sasa akaita watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, njoo mniombee mama. Yaani jamani sasa kaka. Yaani sasa imekuwa shida. Walipofika hivi, yeye anataka kuweka mikono, sauti ikamgusa mmoja hapo wale naomba, wewe mnajisumbua bure kuomba. Muulizeni huyo dada aliyowaita. Huyo dada aliyowaita aliniambia mimi Mungu kwamba mama yake hataki afe mdogo. Na kwanza hataki afe. Kwa hiyo mimi nilimwacha. Nilimwacha. Wakamgeukia, wewe dada, nao nyinyi mwe hata wachungaji kwenye mambo yenye tija. Sasa pengine mpaka yaani sasa Roho Mtakatifu amsaidie kabisa. Wewe dada, habari iliyofika hapa sasa hivi kwamba wewe uliomba kwenye maombi yako, sasa unakumbuka na au umesahau. Uliomba kwamba huyu mama unampenda sana, unataka ishi maisha marefu na asife. Kwa hiyo Mungu anatekeleza yale maombi yako. Mwambieni huyo dada, mimi natekeleza maombi. Hata sasa hafi, bado anaendelea, bado anaheshimu maombi yake. Akamwambia, hujawahi kusema hivyo? Nimewahi kuomba sana. Ya basi. Sasa wewe ndugu yetu tuambie, unaondoa hiyo maombi leo unasema yafike mwisho? Akasema eh. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunamweka huyu mama wa huyu mikononi mwako. Neema yako iwe pamoja na yeye, hata kama amezeeka muinue. Kumbe humo ndani anasema, we Mungu usimuite leo jioni. Leo jioni. Ile wanatoka tu. Masaa mawili matatu mbele. Kale kabibi ka watu kananyosha nini mikono na miguu kalala. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka watu wanaoomba, wanaomba kwa ajili yao, wanaomba kwa ajili ya wengine. Kuombeana ni muhimu sana. Amen. Mfano, hebu andika mahitaji ya watu. Sasa nikupe, unaweza ukachagua wewe hata kwanza kubeba hata jingine. Siku nyingine unafunga siku moja masaa 12 kwamba mchungaji alishasema mahitaji ya watu. Nataka kusema mahitaji ya watu humu kanisani. Unachukua hata moja, leo na shida siri sijui masaa 12, lakini naomba mahitaji hili inatosha. Hitaji chap chap ujaribu kuyachukua. Hitaji ambalo pia ujenzi wa nyumba. Mtu anaomba kwa Mungu, Mungu amsaidie ajenge nyumba. Jamani, nini kama nyumba? Mtu ajenge nyumba. Wewe una nyumba, lakini kuna wengine wana nyumba. Sio tunaelewana jamani? Ila wamepata viwanja. Sasa nataka kujenga.
Bahati nzuri kama uko humu na mnatembeleana, unaweza kumwona ni nani mwenzangu ambaye amepata kiwanja, anataka unafunga na kuomba. Hata usipofunga na kuomba, nyosha tu mguu nyumbani, tembelea hapa saa yoyote, ingia humu ndani. Ndio maana tunakosa baraka zingine. Ingia humu ndani, jua imepambia ndogo ndogo au kubwa kubwa ya kuabudu humu ndani. Unaimba, unaabudu Mungu Baba, katika jina la Yesu ikupendeze kwa damu yako takatifu, ndugu fulani awe na nyumba kwa jina lako Yesu. Amen. Alafu natoka hapa narudi nyumbani. Utabarikiwa, ubarikiwe. Sasa hiyo nalo ni hitaji. Ngoja niyataje sasa sihubiri. Ulinzi wa Mungu katika maisha. Waombea wengine ulinzi wa Mungu kwenye maisha. Watu wanalala chumbani wanakuta yuko sebuleni. Yaani amebebwa mzima mzima katolewa. Silikuwa na bibi yangu mmoja hapa Msalato. Yeye anasema, "Mchungaji, nimeenda ndani, nimelala nimevalia na nguo zangu zote, lakini naamka usiku nakuta sina hata moja na zote zimewekwa sebuleni." Ni hapa niseme hivi, kama mtu yumo humu, kuna mapambano anayo ya abwiye. Na mimi zamani nilikuwa nakula udongo kweli. Yaani maroho ya mashetani labda. Hata mama wengine Pemba inakwenda mimi Pemba leo sina ujumbe na mimi naendelea na mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Lakini nasema hata mimi hapo nyuma, yaani kabla ya kuokoka hapo nyuma nilikuwa naenda natafuta mwingine udongo mwingine mgumu mgumu na yaani mgumu mgumu na ukata na makubwa hivi. Hapo na kanyaga, yaani naingiza hivi mdomoni natafuta tu kokocho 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 mpaka unaisha na meza wote najisikia safi. Ya Mungu jamani. Muulize wewe unakulaga nini? Yule alikuwa anasali humu, anakula kilo hizo tatu kama siku tatu, sasa kilo moja kwa siku. Huo mdomo anasafisha sasa, maana hata ukifanya hivi nasikia che che. Mimi nilikuwa nakula kabisa udongo nakata hivi na utupa ule mfinyanzi. Natupa nakula. Naona nilikuwa na pepo sana tena, utafuta kabisa, naweka mfukoni, watu wanaweka karanga na pipi, mimi naweka udongo ule mgumu. Alafu sitaki wa kukuja kama nataka ule mgumu niweke nijae udongo, alafu nianze kupiga kwa meno. Mungu kakupa meno ya kula udongo. Wakati uyaharibu matibabu yake hapo general kazi. Kuling'oa tu 30,000. Bado hujafungua faili, cheza na meno, mniatunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnalia mara nini? Huyo yule mwingine alikuja hapa amevaa, mtoto wa kike, kavaa gambuti chini na sare za kazi yake. Anasema anabuya nini? Unga. Si mnakumbuka yule alikuwa anakujaga Mkenya? Anasema yeye anakula nini? Mimi aliponiambia mara ya kwanza anakula unga nikajua ni madawa ya kulevya. Kumbe unga wa hana haja ya kupika. Ya Mungu jamani, mbona kuna haja ya kuongea? Hana haja kufanyaje? Kwa hiyo je, angekuwa na mume kuunga robo, mume anakuta. Akishamaliza wote. Jamani, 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 mateso makubwa. Yako mambo ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Maana Bwana anataka kwa kweli. Lingine, wanafunzi waendelee na masomo na kufaulu. Wanafunzi waendelee na masomo. Yule leo ambaye ni mwanafunzi, kesho ni daktari wa kutibu wanao wanapokuwa wanajifungua, wa kuwahudumia. Leo unaona naenda shule, si nini? Watoto waendelee na masomo na wafaulu. Lingine, amani katika familia. Kwani wewe ukija hapa kanisani unakuja tu kuomba amani katika familia, kwenye familia tu nyingine unaonaje? Sikia, ukiona ndio naye nyumbani kwa familia wanagombana, ujue tayari adui kafanyaje? Katia nini? Mguu. Yaani pale katia mguu pale.
Kumbe kuomba kwako bila kwafaa kwa ajili yao. Ujue pale sasa tuseme nini jamani, mwanangu huyu hapo, punge mkono, maana sikutaki kwenye video ya mtumishi hapa. Punge mkono hivi. Si amekuwa yupo muda mrefu. Unafikiri kipindi hicho kinasimamiwa na nani? Na sasa si yupo. Unafikiri kipindi hicho alisimamia nani? Sicheze. Kuomba amani katika familia. Tuende nyingine. Kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu. Wengine wanataka mtumikie Mungu kwa viwango vya juu. Sasa wanataka kuombewa, kupingwa kupo. Yaani akisema ngoja nitaenda kudeki, nitaenda kuwa na deki kanisani. Yaani mwaka huu nataka nijitoe kabisa. Nitakuwa na mimi na deki na nini jamaa. Nasema, hey, shetani na wajumbe wengine wanainuka. Hivi tunakuonaga kila siku pale. Wewe ndio nani? Watu wengine bwana. Anaanza kupingwa na watu wa nyumbani mwake. Sasa lakini ukimwombea hata hivyo haviji, anatumika tu kwa viwango, hata kuzidi kinachokuwa nacho na kingine chingine. Kwa hiyo hiyo ni hitaji letu. Mungu atutenge mbali na maagano yaliyowekwa juu yetu. Mungu atutenge mbali na maagano yaliyowekwa juu yetu. Yaani mahitaji ya watu. Mungu awatenge mbali na maagano yaliyowekwa juu yao. Kuna maagano, kuna watu wanaweka maagano. Sasa nataka tuwatenge mbali. Yaani huyu ameokoka sasa, nataka tumtenge mbali kwa kweli. Ukiwa anaandika hiyo maagano juu ya yaliyowekwa juu yetu, namba nyingine, kiwanja cha kujenga nyumba. Kiwanja cha kujenga nyumba. Mimi jana nilipita hapa nikaenda nyumba moja pale kuangalia kiwanja, nikaambiwa hatua 15 kwa 12 milioni 5. Hatua 15 kwa hatua 15 kwa 12 milioni 5. Kingine kina hatua 15 kwa hatua 25 milioni 10. Hii Msalato ya huko. Lakini ni muhimu kila mmoja awe na kiwanja kabisa, yaani muhimu sana. Kwa hiyo kuna watu wako kwenye hatua ya kuomba apate kiwanja. Kuna watu wako kwenye hatua ya kuomba napata nitake nianze kujenga. Kuna mtu ana hatua ya kuomba wanangu wakafaulu. Umeona hiyo mambo hayo. Kwa hiyo ni muhimu. Amen. Kuombea. Nahitaji ajira. Umeona? Yaani mtu ana sifa zote. Kwa nini sasa Bwana asimpe ajira? Wakati mwingine ameingia kwenye ajira huenda hata sifa kama hizo hana. Lakini watu wana ajira, wana sifa zao kabisa za ajira kama hizo, kwa nini wasiende? Si. Ndio maana akasema wewe lete vyeti vyako weke hapa. Haki ya Mungu tutaviweka kwa jina la Bwana hapa. Tuone huyu Mungu tunayemhubiri hapa kama atafanya. Ajira. Sawa jamani? Ehe. Kuombeana. Haya. Lingine, kuwa na afya njema. Hiyo ni hitaji la kuwa na afya njema. Unajua nasema hivi, kuna vitu muhimu vya kipaumbele: afya, uhusiano na watu, na kingine Mungu. Vitu vitatu muhimu sana: afya yako, uhusiano mzuri na watu, na Mungu. Yaani afya ndio mtaji wa kila kitu, ndugu yangu. Ikifanya tu pyu, huwezi kufurahia yani chochote. Hata kama una gari bwana mashaka kama lile, huwezi kuingia ukaendesha. Hata kama una sijui mradi fulani, hata kukaa ukapiga hesabu tu kwamba hivi hivi hivi, unaagiza na watu ukishaona umekuwa umeumwa, wanachomolea mbele kwa mbele.
Unasikia jamani, kwa ndugu yako kuna sherehe ya ndoa, watoto wanabariki, wanafunga ndoa na nini na nini. Wewe ni mtu kabisa, baba mkubwa, baba mdogo, mama mdogo, shangazi, uko nyumbani huwezi kwenda afya. Unasikia jirani yako hapo ana msiba, amefiwa, lakini mtu huyu hawezi kwenda, na watu wakipita pale hata hawasemi chochote, wanapita sasa hivi wanapita wanaona, wanaendelea. Mgogoro huo unaenda kufanyaje? Yaani watu wengine aliyefiwa, aliyefariki ni mwanaye aliyemzaa yeye tumboni, kwa kuwa afya yake ni mgogoro, hawamleti hata hapa tena, utengenezea njia, tumpeleke nyumba ya jirani pale akashinde huko siku mbili. Ah, simwambie Bwana akukumbuke rehema. Sasa maisha kama haya ni maisha. Kwa hiyo ndio maana takiwa unaomba jamani, afya njema, tufunike Mungu, afya njema, tufunike Bwana kwa muda huu mchache tuliobaki duniani, angalau afya basi ikija tu tuponywe na yeye, vitu kama hivi. Maana mimi nasemaga hata kama mtu anaumwa, lakini sio homa ile ya kumlaza akaacha kwenda kanisani, yaani akaona iko afanye tu hivi mgongo, lakini akitembea kidogo unyoke. Bwana asifiwe sana. Aonekane na yeye yuko pamoja na wenzake. Piga makofi kwa Yesu. Anza kufanya Hiyo ni hapana. Hiyo tukiona hivyo sasa, wewe usianze kutukana Mungu. Yaani mguu wangu huu, kiuno changu hiki, tumbo langu hili, we hilo tu labda linajinyosha. Mama wajawazito tunatiaga moyo. Mama, saizi miezi mingapi? 4. Tumbo linasumbua vipi? Sasa si tumbo linatanuka, ule uzito mle ndani unapiga mateke huko. Lazima uumwe, wewe vumilia, twende mbele. Bwana asifiwe sana. Kweli sasa hii mimba imekuja na mkosi. Anahitaji kupata wenzi, watu wanahitaji kupata wenzi. Mtu anahitaji aole, mtu anahitaji aoe. Nilikuwa namwangalia Mama Jose hapa amechangamka pale kwenye huyu ndo Mama Jose, kumbe naye machachari. Lakini nikasema yuko kwa mume wake. Bwana asifiwe sana. Watu wanahitaji nini? Na wenzi wanapatikana sokoni kulingana na Biblia. Mke mume anatoka wapi? Sasa na Bwana, pray much for them about this point. Tuombe, ombea watu wengine, ubebe mzigo. Saburi, mtumishi wa Bwana Mungu, ikifika siku ya kutaka mwenzi, mpe mke asiyesumbufu na yeye. Yeye sabuni pale, wakati unafanya hivyo, yeye ananyonga baskeli na utumbo. Hodi utumbo, hodi utumbo, mama leo nimeleta ule mnene, ule mapacha mapacha, ule kitabu. Yeye wakati anasema hivyo, huku mwingine unajua kwamba nimuombee hivyo, sema amen. Kadhalika Simoni, wa dada, wa kaka wa namna hii. Sio kushawishi kwamba wewe nani sasa umemwona nani? Umemwona nani vipi? Umemwona nani vipi? Ndio nini tabia mbaya? Haya. Watu wapate wenzao. Na mkianza kupata wenzenu msitusumbue. Na nyie mwenye wenzenu mkae nao kwa akili. Lingine hapa wakati naenda kumalizia malizia, tutaka tutoke mapema, nilikuwa nashuhudiwa hivi. Kama ni mengi. Tusimame katika hii wokovu. Kusimama katika wokovu. Simame katika wokovu. Kwa hiyo uchumi uimarike. Ujue na huyu juzi alienda kuangalia madaftari yake. Yaani kuna daftari fulani alikuwa anapanga hapa, anaangalia washirika wa miaka ile, na mwandishi siku ile alikuwa yule pale, mama yangu pale. Ninyoshe mkono hivi. Wewe hapo. Sasa yeye anaangalia zaka.
Zaka yake. Ulikuwa na nani? Ulikuja nani? Alikuwa nani aliingia pale watu kwenye daftari? Na simu wadogo wamesahau. Zaka huyu anasoma kwenye daftari lake. Alikuwa anakuja kutoa siku ya juu, siku yake anasema analeta zaka amefanikiwa. Ilikuwa ni ngapi? Sahau. Wewe. Zaka fungu la ngapi? La 10. Anakuja kutoa madhabahuni 200 100. Uchumi wake saa zile hapo. Mwandishi yule pale kitabu. Sasa najaribu kuangalia cha sasa hivi kitabu natoa zaka shilingi ngapi? Ah, kumbe nimepiga nini? Hatua. Hiyo hiyo uchumi uimarike, utukufu hadi utukufu, tuombeane, lakini ngoja. Watoto wapate kibali kwa baba zao. Si unajua hiyo, watoto wapate kibali kwa baba zao. Oh. Wewe ombe tu. Na baba wengine wana mambo mengi, unaweza kumwambia huyu sio mwanangu. Hivi amewahi kusikia kwenye familia tena mtu anasema huyu sio mwanangu? Watoto wapate kibali kwa baba zao. Nyingine wanaodaiwa waondokane na roho za madeni. Hasa haya wanaita kausha nini? Kausha damu. Haya nitakuwa kuombeana rafiki yangu. Tusipoombeana, mimi nakwambia. Tena ukimwona mtu kama inamsumbua, jamani tuombeane. Nasema hivi tuombeane. Kama mtu anadaiwa, ifike mahali aondokane na hizo mikopo. Unajua watu wa mikopo ni wana mambo mengi sana. Alafu mikopo mingine hata sio nani? Sio rasmi. Unaweza kuwa unabamizwa na mikopo, kumbe hata wao wanaokukopesha wenzako hata kibali cha kukopesha kiserikali hamna. Kwa hiyo mtu tu ameingia anapigwa tu, anapigwa, anapigwa, wenzio wanakupiga tu. Wao hawawezi kuchungulia hata serikalini hivi. Wataulizwa maswali ya kufukuzwa wamesimama. Sema sasa useme mimi nitachukua afu sirudishi, maana naona huyu kama hana. Basi serikali itapata huu hata atanyamaza, lakini anaenda kwa yule aliye mtaalamu. Mtaalamu nikuja. Kuna mtu alikuja akachukua hela zangu. Hapo namdai ananizungusha. Sasa ulikuwa unasemaje? Mimi nataka tumroge. Na Biblia inasema asiye haki ukopa afanye nini? Halipi. Kama hulipi si umekuwa sio mwenye haki. Unaanza kushangaa. Unaanza kushangaa. Umekuwa baadaye mtu anakuwa vyovyote. Kwa hiyo tuombeane. Jamani, Bwana asifiwe sana. Watu tuchukuliane mikopo. Wewe mpe mwenzako, mwenzako mpe bila mariba, alafu mdaiane kwa nidhamu. Si ndio jamani? Yani nani bwana wewe, bwana wewe, haya mamali ya wote haya ya dunia. Wewe chukua, kamalizie mambo yako, ukipata utanirejeshea. Kiasi gani sasa watu wameshaharibika na riba shilingi ngapi? Ambia wewe utaniletea tu hiyo bwana, alafu naendelea kumshukuru Mungu. Mfumo wa dunia na wengi yupo na hamna. Mimi bila hiyo mimi sikupi. Sasa haya ni masuala mengine. Kwa hiyo tu hiyo nalo ni muhimu sana. Kuna watu wanalia. Nasema hivi, isingekuwa hiyo hapo mashine inayorusha hapo watu wanapata, ningekupa kisanga kimoja hapa. Ndio ungegundua kwamba ni muhimu tuombeane, ikiwezekana mpendo mwenzako, sio mpendo mwenzako, hata ndugu tu kule mtaani, ndugu zako na jamaa waishi Waishi. Bwana wabariki, watosheke na wanachopata kwa njia hiyo hiyo nzuri wanapata, wakaondokana na hayo. Na niseme mtu mmoja tu katika ukoo akiingia kwenye deni, ujue linawahusu ninyi nyote. Sijui tumeelewana Chacha? Chacha upo? Si uko Dodoma? Lakini kule nyumbani niambia na dogo zako kadhaa. Mdogo wako mmoja akijiingiza kwenye kukopa hiyo mikopo hiyo ya kausha damu, ujue na wewe umefanyaje? Hata uko Dodoma. Kwa sababu kuna siku itamletea ugumu, atakupigia simu analia. Akipigia simu na analia, huta isikia vizuri. Utasema uchukue hatua. Jabesi alikuwa na watu wanamwona baba ametusaidie hata shilingi fulani, madeni hayo amelipia sana, lakini amemzika. Si ndio hivyo baba? Akiingia mtu mmeingia wote. Sasa wakati wengine kusema kusemezana ni ngumu, hakuna haja ya kusemezana. Muombee Baba Mungu katika jina ndugu yangu yule, atoke tu. Bwana msaidie tu. Na ukishaanza kumsaidia na huku kumbe na yeye kwa maombi, hata ukimsaidia hivyo inafika mahali anatoka. Ya mwisho, uchaguzi mkuu wa nchi yetu na wa kanisa letu. Uchaguzi, unajua mwaka si wa uchaguzi ni mwashamba au? Sasa tuanzage kuomba mapema tu Bwana. Kwa hiyo wewe siku moja nimesema sio lazima funge. Unaweza kufunga kama utamsikia Roho Mtakatifu anasema ufunge, lakini unaweza kusema basi na maombi yangu usiku labda huko nyumbani, kila mtu hapa kwingine ana maombi yake vyovyote, basi mega hata moja tu. Sawa jamani? Sawa jamani, sawa? Yes, mega hata moja changanya pale. Wakati mwingine wanasema ombea wengine ili Mungu atende yako. Sasa Baba Mungu, wanangu wanangu, watoto wenzangu wanalia na yeye anakauka. Baba Mungu, wanangu wanangu, watoto wenzangu wanalia, anakauka. Baba Mungu, si wanangu wanangu, wewe Baba Mungu, kazi yangu anaona. Sasa Baba Mungu, katika jina la Yesu, mimi leo nawaleta watoto wa mama Yotam, uwabariki, walinde. Amen. Unarudi. Yaani usimepanda hivi. Wa kwanza kuvuna ni nani? Ukiomba tu wanangu wanangu, unaomba kwa binafsi. Ukiomba wa yule, baraka zile wale watapokea na wewe utapokea kwa sababu umepanda. Jamani, huyu mama wa watu yupo naye na nguo zake. Mungu atubariki sana. Jamani, hebu tushukuru Mungu wote kwa pamoja tukatendee kazi maneno haya. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu wa haki. Umetukumbusha habari ya kuombeana, kwamba tukiombeana tunaona mfano wa ndugu yetu Ibrahim aliomba kwa ajili ya ndugu yake Lut, na Bwana ukamkumbuka ukamtoa Lut. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbingu na nchi. Tazama katika maisha tunayoishi ya sasa, yako mambo mengi yanayokabili ndugu wa kiroho, ndugu wa kimwili, jamii inayotuzunguka. Bwana, na sisi umetupa mamlaka ya kuomba. Bariki baba huyu, mama huyu, bariki kanisa lako wewe Bwana. Tunapotoka jioni hii, Mungu, tukatendee kazi, tupe mzigo wa kuchukuliana, kila mmoja na hitaji la mwingine. Tunakushukuru Bwana kwamba neno hili halijaja bure, neno hili limekuja kwa faida, na likae mioyoni mwetu Mungu, likafanyike kiu na mzigo, ili kufanya mapenzi haya kwa utukufu wa jina lako. Nakushukuru Mungu, wote naweka mkono mwako jioni hii, wanaporudi nyumbani waende pamoja na wewe katika jina la Yesu, amen. Makofi kwa Bwana Yesu, asanteni. Mwende na amani ya Mungu, mkapumzike nyumbani. Asante.